Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa matukio mawili kama ifuatavyo kwamba leo tarehe 5 mwezi wa 4 majira ya asubuhi, kuko katika eneo la barabara ya Bene hii inayoelekea Iringa, chini ya daraja lile ambalo gari moshi linapita pale, mtu mmoja mwanaume, majina yake hayajafahamika na makazi yake pia hayajafahamika, lakini umri wake kati ya miaka 25 mpaka 35, amekutwa akiwa amekufa pale akiwa na jeraha la kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye kifua chake. Na hii inatokana na ugomvi uliotokea kati yake na vijana wenzake ambao wanalitumia hilo eneo kama sehemu ya maficho. Mwili wa marehemu umechukuliwa na umehifadhiwa chumba cha maiti kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi. Lakini wakati huo huo pia katika eneo la stendi ya Msamvu pembezoni tu wameokotwa miili ya watoto wachanga wawili ambao inaonekana mimba imetolewa na mwanamke ambaye bado tunamtafuta kuweza kumpata, vikiwa vimetelekezwa katika eneo hilo na yenyewe vimechukuliwa vimehifadhiwa kwenye hospitali ya taifa, hata hospitali ya mkoa ya rufaa pa Morogoro kuendelea na uchunguzi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wenye tabia kama hizi za kina mama, unapokuwa umeshachukua ujauzito basi jitahidi ufike mpaka mwisho, lakini hichi kitendo kinaonekana ni upotofu wa maadili. Kama nilivyosema, tumefika kwenye eneo la tukio pale, unaona sasa ni chini ya daraja ambako watu hawaruhusiwi kukaa na kuna reli pale ambako treni inapita, lakini pia ukiangalia kuna machatachata yale yamechorwa, maana yake kwamba watu wanaokaa sio watu wema. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwanza kumtambua huyu ni nani. Tukishamtambua tutaweza kujua kundi lake alilokuwa ameambatana nao ni watu gani na wanajihusisha na nini na shughuli zipi na kwa nini tukio lile limetokea pale. Kwa hiyo tupewe muda tu wa kuendelea kufanya uchunguzi, tutabaini na tutatoa taarifa.
Mwili ambao bega ya kushoto pana damu ambazo zimekwisha kauka. Ni ngumu kujua kwamba hizi damu zimetokana na nini au jeraha hili limepatikana na kitu gani, lakini pembezoni mwa mwili pana vijiko, na licha ya pembezoni ya mwili kuwa na vijiko, kuna hatua kama si chini ya 7 au 10 pembeni kuna mti ambao pembeni yake unaonekana kuna shughuli zinazoendeleaga. Pale pana makopo makopo, pana viatu, pana vyakula baadhi ambavyo vilishapikwa na ambavyo havijapikwa. Kwa hiyo ni ngumu kujua kwamba huu mwili mpaka unafikia hatua uliopofikia hapo kwamba umekutwa na nini, kwa sababu sisi wenyewe ni kama mashuhuda. Tumekuja hapa tumejisogeza kutokana na mkusanyiko wa watu, kama ilivyo ada, penye watu pana vitu, na sisi tunakuja kujua vitu gani vilivyopo hapa. Mimi kama shuhuda ambaye nimeshuhudia mwili kwa macho na eneo la tukio hapo na baadhi ya mashuhuda wengine, nimesikitika kwa sababu hili tukio sio tukio la kawaida, ni tukio ambalo linaumiza. Huyu ni mwanadamu mwenzetu, unapomkuta kafikia hatua kama hiyo, kweli kifo kipo, lakini kuna vipo vingine vina doubt, yani vinakupa pressure. Pale ukimwangalia katika nyuso yake pia, kwa sababu uso wenyewe ulijikandamiza kwenye ardhi, ni ngumu kujua kwamba sura yake ni nani. Alafu pia pana vijiko pembeni pale, pembeni yake. Sasa sijajua vile vijiko vilikuwa vina kazi gani au vilikuwa vina nini, kwa sababu vijiko vipo pembeni ya mwili, ule mwili wa marehemu kama unavyoona, na pale pana vijiko. Sasa hatujui vijiko ndio vimefanya tukio au kuna mtu alifanya tukio akamwekea vijiko pembeni au la. Sote hatujui, ila uchunguzi zaidi, maaskari wapo na ndio taaluma yao, watachunguza, wakija kupata majibu tutapata jawabu katika jamii.
Naitwa Atilio Mbembano Wihale. Ninafanya shughuli zangu hapa za kulima kama kawaida kwa siku zote. Kwa leo asubuhi nimefika hapa majira ya saa 1. Na kufika saa 1 nimeendelea kufanya shughuli zangu bila kutambua kwamba kuna kitu mbele yangu au mbele ninakoendelea kulima. Na baadaye nimegundua kwamba kuna kitu, kuna mwili umelala pale. Na kwa bahati nzuri nimesogea kwenye majira ya saa 2:30 3. Na kweli nikagundua kuna mwili ule umelala hapo. Sikuweza kusogea karibu na mwili, imebidi mimi nimwite mtu ambaye alikuwa anapita na pikipiki karibu yangu. Akasimama akaja pale, tukashuhudia kwamba kweli huyo mtu ni binadamu ambaye ameshakufa. Na huwa nawaona hao watu kama wapo watano hivi wakikaa sehemu ya mti wakipika na wanakula pale, na wakisha kula wanaondoka wanafanya shughuli zao. Kwa toka ya jana mimi nilipoondoka wao walikuwepo pale, lakini leo asubuhi nilipokuja nimekuta hakuna mtu, lakini tu cha kushangaza baadaye nikakuta kuna mwili umelala katika eneo ambalo nalima.
Na baadaye ilipokuwepo watu wamejazana, na baadaye polisi wamekuja na mwisho wakabeba mwili ule wakapeleka, wakaondoka nao. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wangu.
Na katika wewe ulivyomuona ni alikuwa na majeraha yapi?
Walipompindua wakati polisi wamefika, imegundulika kwamba alikuwa na jeraha la kisu na kuvunjika kwa bega kwenye upande wa kushoto. Kwa hiyo ugomvi huo mimi siwezi kushuhudia kwamba ni ugomvi wa aina gani na nini walichogombea na nini na nani aliyehusika na ugomvi huo.
Lakini ni watu ambao walikuwa wanakuja katika maeneo haya.
Ni watu ambao walikuwa wapo katika maeneo haya, wako wengine ambao pengine hata kwa majina mimi siwajui.
Supermed Sanitary Pads. Feel different.